Tarehe 31 Januari 2023, Mheshimiwa Rais alizindua tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki ikiwemo taasisi ya taifa inayosimamia na kuendesha mashtaka ya jinai nchini. Wakati wa uzinduzi huu, Rais Samia alinukuliwa akieleza juu ya kutoonekana kwa sehemu ya fedha zilizokusanywa kutokana na makubaliano kati ya waliokuwa watuhumiwa wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa mashtaka, yaani utaratibu wa plea bargaining, na kuripotiwa kuwa kuwepo kwa akaunti ya benki nchini China ambako baadhi ya fedha hizo ziliwekwa huko. Katika kipindi hicho, Jaji Biswalo Mganga ndiye aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka. Sambamba na uzinduzi wa tume hiyo, Chama cha Wananchi CUF, Chama cha Wananchi, tunafahamu juu ya uwepo wa uchunguzi wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 50 unaofanywa na ofisi ya mkurugenzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Fedha hizi zilipatikana kutokana na utaifishwaji wa mali za Watanzania waliotuhumiwa kwa makosa ya jinai mbalimbali na kupelekea makubaliano na serikali kupitia ofisi ya DPP kuhusu utaratibu wa plea bargaining ambao utahusisha kuhojiwa kwa watu mbalimbali waliohusika katika jambo hili. Ndugu wanahabari, kama mtakumbuka, plea bargaining ililetwa na mabadiliko ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Sheria hii ilipitishwa mwaka 2019 na kuendeshwa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa kuingia makubaliano na watuhumiwa wa makosa ya jinai ambao wengi wao hawakuwa wamepewa dhamana kutokana na makosa yao kutokuwa na dhamana. Hata hivyo, sheria hii ilitekelezwa na DPP hata kabla ya Mheshimiwa Jaji Mkuu kutunga kanuni za namna bora ya kutekeleza utaratibu wa plea bargaining ambao ungeainisha mambo muhimu kama akaunti ipi ambayo fedha hizi zipelekwe na kuweka wazi namna ya matumizi ya fedha hizi. Jambo la kusikitisha zaidi, sehemu ya fedha hizi zilipelekwa kwa DPP mwenyewe kwa njia ya fedha taslimu, kinyume na sheria za nchi, na zingine kuwekwa katika akaunti nchini China kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais. Ndugu wanahabari, sisi CUF Chama cha Wananchi tunaamini kwamba kazi ya kuchunguza na kutazama nini kimetokea na nani aliharibu taratibu za kiofisi hii ofisi ya DPP na kupelekea sehemu ya fedha hizo za umma kutojulikana ziliwekwa wapi, haitoweza kufanikiwa kutekelezwa kwa uhuru na tume hii iliyoundwa na Mheshimiwa Rais iwapo aliyekuwa mkurugenzi wa ofisi hiyo kipindi cha plea bargaining, Jaji Biswalo, bado anashikilia nafasi ya juu katika moja ya ofisi ya utoaji haki, yaani Mahakama Kuu. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais kuwa kubadilisha mkurugenzi wa ofisi hizi peke yake hakutatosha kumaliza mizizi inayopelekea kujitokeza kwa mapungufu haya ya kiofisi. Sisi CUF Chama cha Wananchi tunaamini ili kuhakikisha ofisi hizi zinabadilika kabisa na kutekeleza majukumu yake kwa muktadha wa misingi ya kikatiba, demokrasia, haki sawa kwa wote na utawala bora kwa mujibu wa sheria, basi hata wale watumishi waliokuwa wakimsaidia mkurugenzi wa mashtaka kwa kipindi hicho cha plea bargaining wasimamishwe kazi ili kupitisha uchunguzi huru wa tume hiyo, na uchunguzi wake utakuwa wenye tija kwa kufuata utawala wa sheria pamoja na kurejesha imani ya Watanzania katika ofisi husika.
Tume pia ichunguze kama kuna viongozi wa taasisi nyingine zilizohusika katika sakata hili, kwa sababu habari ya kuweza kufungua akaunti na kuweka fedha China na hivi, inawezekana kabisa kwamba haikuwa tu ni shughuli ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Inawezekana kabisa kwamba kuna wengine walihusika katika utekelezaji wa mpango huu. Tume pia ichunguze kama kuna viongozi na taasisi nyingine zilizohusika katika sakata hili. Pamoja na uchunguzi wa fedha zilizopokelewa taslimu na zilizowekwa kwenye akaunti za benki. Pia tume ichunguze mali zisizohamishika zilizowekwa kwa dhamana kwa wale walioshindwa kulipa fedha taslimu. Kama bado fedha hizo ziko, mali hizo ziko mikononi mwa serikali au zimerejeshwa kinyemela kwa wahusika. Na mwisho, wale watakaobainika wamehusika katika sakata hili ama la upotevu au matumizi mabaya ya ofisi husika, basi wachukuliwe hatua za kisheria ili kuzuia matukio kama haya kujirudia tena. Tuna matumaini tume itafanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu bila woga wala upendeleo, na tunaitakia utekelezaji mwema wa majukumu yake. Haya ndiyo tunataka kuwaeleza ndugu waandishi wa habari na kupitia kwenu wa Tanzania kwamba wale waliohusika na sakata hili na ambao bado wako ofisini na wana nafasi za juu, basi waweze kukaa kando kupitisha uchunguzi wa kina uweze kufanyika.